Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Tunaendelea kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida. Tunafahamu ya kwamba ni mwishoni mwishoni mwa ligi ya kandanda ya hapa nyumbani Tanzania, ligi ya NBC. Kufika tarehe 9 ya mwezi wa 6 ligi itakuwa imemalizika, na kinachofuata ni maandalizi ya msimu unaokuja, na vilabu pia vitakuwa katika harakati za kufanya sajili hapa na pale kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi bora kwenye msimu unaokuja na kufikia malengo ambayo kimsingi watakuwa wamejiwekea. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, na tuna taarifa kuhusiana na usajili hasa ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimemaliza msimu bila ya kupata walau hata taji moja kwenye mashindano yote. Kwa hiyo wenyewe wamedhamiria kwa kufanya usajili mkubwa ili kuweza kuboresha kikosi na kushindana katika msimu unaokuja. Lakini wakati tukiwa tuko tayari kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na taarifa hizi za usajili hapa nyumbani Tanzania, nikupe taarifa njema zaidi kutoka huduma ya Posta. Huduma ya Posta wamekuja na habari njema sana hivi sasa, na kwenye upande huu wa shirika la Posta kwenye kujitoa kwenye ile posta zamani imeweza pia kuongeza huduma zaidi ya asilimia 90 mpya, huduma mpya zaidi ya asilimia 90 kupitia shirika la Posta, ambapo bidhaa zetu sasa ni usafirishaji pia wa njia ya haraka kabisa ambayo unaweza ukaipata huduma hii ya EMS ambayo ni huduma ya usafirishaji wa njia ya haraka ambapo utapata nafasi wewe mteja kutuma, lakini pia kupokea barua, bahasha na mzigo ndani ya saa 24 tu. Si kama zamani, kwa maana kwamba ukituma mzigo wako bahasha yako inabidi upokee sijui baada ya wiki moja, wiki mbili. Shirika la Posta linakuambia bwana, unaweza ukapokea mzigo wako ndani ya saa 24 na kila kitu kikawa vizuri. Lakini pia kuna usafirishaji wa njia ya kawaida, hii tunaita cargo, ambapo kwa njia kama hii ni njia ambayo kimsingi hutumia gari za posta ambazo hufanya safari kila siku jioni kupitia njia kuu kuelekea Dar es Salaam, ambapo uzito wa magari ya shirika la posta yapo ya tani 3, kuna tani 5 hadi tani 10. Kwa hiyo inawezekana pia ukiwa na mzigo wako ukasafirishwa na kila kitu kaenda vizuri zaidi. Lakini pia kuna huduma ya fedha na uwakala. Pia tukizungumza kuhusiana na shirika la posta, wenyewe wanakuhudumia na wana huduma za wakala za kibenki, bima, huduma za mitandao ya simu, kutuma na kupokea fedha na kukata tiketi ya ndege, huduma za benki kama Equity, NBC, TCB, lakini pia CRDB na PBZ, huduma za mitandao ya simu kama T-Pesa na Tigo Pesa, huduma za bima kama NIS, lakini pia kuna Assembly Insurance, pia huduma zinapatikana. Tiketi ya ndege pia ATCL unaweza ukapata kupitia shirika la posta, na kutuma na kupokea pesa nje ya nchi MoneyGram na Western Union, unaweza ukafanya vyote hivi ukiwa na shirika la posta. Wamesogeza kwa karibu zile huduma ambazo kimsingi unapaswa kuwa nazo. Karibu tuzungumze kuhusiana na tetesi za usajili hapa nyumbani Tanzania, na tuanze kutazama kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri, tukianza na klabu ya Simba ambayo nimekujuza msimu huu hawana wakati mzuri, yaani wamekuwa na msimu ambao hawajafanikiwa kwa kiwango kikubwa, wamefeli kuyafikia malengo katika mashindano yote ambayo wameshiriki hapa ndani, hawajapata nafasi walau ya kupata hata taji lolote hapa nyumbani Tanzania. Sasa wenyewe kwa taarifa nilizonazo wamefunga safari mpaka pale Rwanda kwenda kuangalia namna ya kumpata beki wa kati ambaye ni nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, ambaye pia alishawahi kucheza chini ya kocha Robertinho kipindi ambapo Robertinho yupo pale Rayon Sports ya Rwanda kabla ya kwenda Gor Mahia akajiunga na Vipers na hivi sasa yuko ndani ya kikosi cha Simba. Sasa huyu ni beki ambaye anatajwa sana, Thierry Manzi. Thierry Manzi ni beki ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba. Kumbuka Simba mpango wao pia ni kuachana na nyota kama Joash Onyango, kwa hiyo inabidi aongezeke mtu katika hilo eneo la beki wa katikati, ndio mpango ambao kimsingi upo hivi sasa. Kwa hiyo Thierry Manzi ambaye anatokea Belgium, Ubelgiji kule, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalengwa sana na klabu ya Simba, na possibility ya kumpata inaonekana kwa kubwa kutokana na kwamba tayari kuna uhusiano kati ya kocha wa Simba Robertinho na mchezaji mwenyewe, licha ya kwamba huduma ya mchezaji huyu imekuwa ikihitajika na vilabu vingi pia vikionyesha hitaji la kumhitaji katika kikosi chao, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuboresha vikosi vyao. Lakini pia tukisalia na kikosi cha Simba, mara baada ya kutokuwa na msimu mzuri, pia kuna taarifa za kwao za kwenda mpaka pale Congo DR. Imekuwa kawaida sana kwa vilabu vyetu kusajili wachezaji kutoka Congo. Kwa hiyo ameelekea pale Congo DR na wanakwenda kumtafuta mshambuliaji ambaye wakati mwingine pia anacheza kama winga kwenye kikosi cha AS Vita Club ambaye anatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha Simba. Huyu nyota anaitwa Eric Benjamin wa Bantu Kabwe ama Eric Kabwe, miaka 21 hivi sasa, ambaye kabla ya kujiunga na AS Vita Club alikuwa anacheza FC Lubumbashi, akajiunga na AS Vita Club na amekuwa na mwendelezo mzuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Simba ameonyesha nia ya kumhitaji kuja kuongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji. Inawezekana pia msimu ukimalizika huu tusione huduma ya mtu kama John Raphael Bocco ambaye ametumika Simba kwa kitambo, ambaye anatajwa pia inawezekana akaenda katika eneo lingine la kwenda kuwa mkufunzi wa timu za vijana za Simba. Kwa hiyo kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji pale inawezekana ikawa ni tija kwa namna moja ama nyingine ambayo itawasaidia kuona kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri. Kwa hiyo ni taarifa kumuhusu nyota Eric Benjamin wa Bantu Kabwe ambaye amekuwa akitajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini kuna story kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Hii ni story ambayo imekuwa ikisumbua sana. Ukipiga hesabu kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikisumbua sana. Je, Mayele atasalia ndani ya kikosi cha Young Africans ama ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga? Stories zikawa nyingi. Nilifuatilia pia mahojiano ya Fiston Kalala Mayele na Haji Sunday Manara. Alipoulizwa kuhusiana na je, tutamuona msimu unaokuja kwenye klabu ya Yanga, alicheka na kusema kwamba focus yake ni mchezo wa fainali na fainali hizi mbili ambazo wanazo, kombe la shirikisho Afrika na kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini possibility ya kusalia inaonekana kuwa ngumu kwa sababu ya mahitaji ya mchezaji. Kaizer Chiefs wamejiondoa kwenye vita ya kumwania Fiston Kalala Mayele, lakini vita bado ni kubwa. Kuna vilabu kutoka Misri vinamhitaji, kuna vilabu kutoka Angola vinamhitaji. Mamelodi Sundowns bado wapo kwenye vita ya kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyu wa Young Africans ambaye ana misimu miwili tu kwenye ligi ya hapa nyumbani Tanzania mpaka tunavyozungumza hivi sasa, na misimu miwili. Msimu wa kwanza kwenye ligi goli 16, msimu wa pili tayari ana goli 16 kwenye ligi. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kazi inabaki kuwa kubwa kwa Yanga kuona namna gani ambavyo wanaweza wakasalia na huyu mchezaji. Ndicho ambacho kinaangaziwa hapa. Je, ni kweli watakuwa na hiyo nguvu ya kusalia na huyu mchezaji ama shughuli itakuwa vipi? Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Lakini kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto, dirisha la usajili linakuja. Msimamo wa Yanga kupitia kwa rais wake Engineer Hersi Said ni kwamba Faisal ana mambo matatu ambayo anaweza akayaamua. La kwanza kubwa ni kurejea ndani ya kikosi cha Yanga kumalizia sehemu ya mkataba wake uliosalia mpaka 2024. Lakini la pili ni kwamba arejee Yanga wazungumze kuhusiana na maboresho ya mkataba, aboreshiwe mkataba, mashughuli iwe vipi. Lakini la tatu ambalo amesema engineer ni kwamba kama anataka kuondoka iende club ikakae mezani izungumze na Yanga, mambo yamalizike. Tunaelekea kwenye dirisha la usajili, labda pengine inawezekana tukapata ufumbuzi wa sakata la Feisal Salum Fei Toto na mwendelezo wake kile ambacho kinafanyika. Naendelea kukusisitiza sana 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 sana, endelea kufanya kilicho bora kwa kutumia masuala mazima ya posta, si ndivyo? Huduma za kiposta ambazo kimsingi zitakusaidia wewe kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine kupitia shirika la posta. Wewe mwenyewe utakuwa na nafasi pia ya kufanya mambo ya kisasa tofauti kabisa na zamani, si ndivyo? Mizigo unatuma kutoka hapa kwenda maeneo mengine, kwenda Dar es Salaam na kwingineko. Lakini pia shughuli nyingine zinaendelea pia za kutuma mambo mengine kama barua zile na mambo mengine yanakwenda vizuri zaidi na zaidi. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakudimba Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, VOT Sports, na kubwa zaidi ni tetesi za usajili hapa nyumbani Tanzania. Wakati mwingine tutazungumza mengi zaidi ya kimichezo. Asante, endelea kuitazama VOT Media.
Kwa majina naitwa Agrey Emmanuel Mhecha, kaimu meneja wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza. Ni kwamba kuanzia Jumatatu mkoa wa Mwanza shirika la Posta tumepanga Pata wageni ambao ni bodi ya wakurugenzi ya shirika la Posta Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo, Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochola Mabongo ambaye amekuja pamoja na wajumbe wa bodi, na lengo kubwa ni kupata mafunzo, lakini pamoja na mafunzo hayo pia ni kukutana na wafanyakazi wa shirika la Posta kwa maslahi mapana ya shirika la Posta Tanzania. Ni kwamba jioni hii ya leo tarehe 17 siku ya Jumatano, wafanyakazi wote wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza watapata fursa ya kukutana na wakurugenzi wa bodi ya shirika la Posta kwa ajili ya kupata maelekezo, miongozo na vile vile kupata weledi mkubwa zaidi kwa maslahi ya shirika la Posta Tanzania. Lakini kabla ya yote, wafanyakazi wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza tunachukua fursa hii kuwapongeza wakurugenzi wote ambao wameteuliwa katika bodi hiyo na kwamba tunawakaribisha rasmi katika mkoa wa Mwanza. Tuko tayari kufanya nao kazi, kwa maana kwamba tuko tayari kutekeleza majukumu watakayotuelekeza na miongozo ambayo watakayokuwa wametupa ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa au yaliyopangwa katika shirika la Posta Tanzania. Tunawashukuru sana kwa miongozo, lakini pia tunawakaribisha mno. Tunasema karibuni sana Mwanza.